Taasisi ya Jabal Hira Nashid Kids imeamua kuzindua albamu ya kwanza inayotoka kwa jina la Utafiti, ambayo itaibua mambo mbalimbali yaliyopo katika jamii na kuleta burudani kwa jamii husika. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Zenji FM Radio Mombasa mjini Zanzibar, meneja habari na mawasiliano Abdul Latif Shaban Idi amesema wameamua kutoa albamu hiyo kwa lengo la kuibua vipaji vya watoto.
Kikundi cha Jabal Hira Nashid Kids ni kikundi cha wanafunzi wa Jabal Hira kilichoanzishwa mwaka 2018 na mwalimu wao akiwa niko naye pembeni hapa kushoto kwangu, Sheikh Sudi Hafa, kikiwa na lengo kuu la kuibua vipaji vya wanafunzi wetu, pia kusoma nashidi zenye kuibua na kuyazungumzia mambo mbalimbali yaliyo kwenye jamii, pia na kuleta burudani kwa jamii. Huo ni ukweli usiopingika kwamba Jabal Hira Nashid Kids, nashidi zetu nyingi sana zilikuwa zinakwenda katika ujumbe. Kwa mfano kama tulikuwa tuna nashidi inaitwa Choyo, unaona inakwenda direct katika ujumbe katika jamii.
Akitoa msisitizo kwa wananchi, meneja Abdul Latif amesema ni vyema kwa Tanzania wote kujitokeza kwa wingi katika uzinduzi huo ili kuwaunga mkono watoto hao.
Tunawaomba jamani, jamii yetu ya Kizanzibari na Watanzania tuje tuunge mkono watoto wetu, kwa sababu wana vitu vizuri jamani, wametuandalia. Kwa nini tusiwepo? Tujitahidini tuwepo kwa wakati ambao tumeupanga kwa ajili ya kuja kujionea raha ambazo zimewekwa mle ndani na vijana wetu pamoja na mwalimu wao hapa Bwana Sudi Hafa.
Wakitoa maelezo mafupi kuhusiana na albamu hiyo, mwalimu Anashid Jabal Hira, Sudi Hatibu Faki na mwalimu mkuu Najmi Yusuf Suleiman wanasema:
Na tunao munshiduna ambao ni maarufu kwa hapa kwetu visiwani. Tulitegemea sana sana aje shekhe wetu Shekhe Yusuf Abdi ambaye ni muasisi wa jambo hili, lakini kutokana na dharura isiyoepukika amenitumia ujumbe jana, ameniambia mimi sitoweza kuja kutokana na mambo yake ya kifamilia na matatizo. Kwa hiyo inshallah tutakuwepo sisi wenyewe, lakini alhamdulillah wao waliopo tayari wana uzoefu wa kutosha.
Taaluma siku zote inakwenda na baadhi ya vitu ambavyo vinaisaidia iweze kukua. Na watoto mara nyingi sana wanapokuwa katika swala zima la kusoma ni kwamba waishii kusoma tu muda wote, wana concentrate kwenye kusoma tu. Lazima kuna baadhi ya vitu ambavyo watavifanya ili kuweza kufanya refreshment na kuweza kujiweka katika direction ambayo itawasaidia katika kusoma kwao.
Taasisi ya Jabal Hira Nashid Kids ni kikundi cha wanafunzi wa Jabal Hira iliyoanzishwa mwaka 2018 ikiwa na lengo la kuibua vipaji vya wanafunzi, ambapo uzinduzi huo unatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 3 2020 katika ukumbi wa Abdul Jumbe skuli ya sekondari Fuoni. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii, pia usisahau subscribe, kulike, kushare na comment. Nikiripoti Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.